Na ina maana ningeondoka hivi hivi mngenificha bila kupata taarifa sahihi. Ndio maana mkurugenzi bado utakuwa nini nikamwambia nikakuzuia yule engineer. Ndio maana nasema anaweza kuwa the best engineer, lakini ndani yake inaweza kuna nini? Kuna shida. Hivi nilijuaje kama yule bwana ametoka Monduli wewe umemleta hapa? Nilijuaje mimi? Na nilijuaje kama hiyo timu yako haiongei na mwanzo mngeshindwa kuniambia? Na ina maana hata upande wa consultant huko ndani, consultant anasema hata akileta baadhi ya vitu ina maana havipiti kwa sababu hizo, na wewe huwezi kukubali kupitisha vitu ambavyo haviko sawa sawa.
Sikubali.
Kumbe mnanipa taarifa wakati hapa nyinyi mna madudu yenu mengi. Hii taarifa ingeeleza wazi kabisa kuna 1 2 3, kuna shida 1 2 3, kuna 1 2 3. Kwa nini mnanipa taarifa ambayo kumbe ni tango pori? Na bahati mbaya mimi naomba niombe, mimi ni waziri wenu, sio waziri siku zote, sio waziri wa kuja kuangalia miradi. Mimi ninakuja kukagua. Angekuwa waziri mwingine mngempa, angeondoka nayo. Kumbe humu ndani kuna matatizo mengine ya msingi, alafu inakuja kufunguka mbele ya safari. Kwa hiyo jambo la kwanza hapa nitaunda timu maalum ya kuja kufanya uchunguzi ya kila kitu, kuanzia hiyo design na kila kitu, kuja kuona jambo hili liko.